Tabora, karibu Toronto.
Madini joto ni muhimu kwa afya ya binadamu na hasa tunapozungumzia yale makundi maalum, mama mjamzito, madini joto ni muhimu sana kwa sababu anapokosa iodini inaweza kuleta madhara kwenye mwili ikiwemo mimba kutoka, watoto kuzaliwa na mtindio wa ubongo au ubongo na tulisema kwamba ubongo asilimia 90 yake zinajengwa ndani ya zile siku miezi 3 ya kwanza.
Wadau wa masuala ya lishe mkoa wa Tabora wanakutana mahali hapa kwa lengo kuu la kufanya tathmini ya utekelezwaji wa mkataba wa lishe kwa kila wilaya, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya tafiti ya Tanzania Demographic Health Survey ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa asilimia 33 ya watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 mkoani Tabora wamedumaa, asilimia 12.2 wakiwa na uzito pungufu na asilimia 3.0 wana ukondefu.
Kwa ishu ya lishe tunaangalia utekelezaji kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba, na tathmini ya shughuli za usafi wa mazingira tunaangalia kipindi cha Januari mpaka Disemba. Malengo mahususi ni kuwasilisha taarifa au matokeo ya utekelezaji wa afua za lishe na viashiria vilivyopo kwenye mkataba huo, na pia kujadili kwa kina sababu za baadhi ya viashiria kutotekelezwa kama ilivyotarajiwa, na kuweka pia mikakati thabiti ya kuongeza kasi ya utekelezaji ili kuinua hali ya lishe katika mkoa wetu.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa mkoa wa Tabora bado unakabiliwa na tatizo la upungufu wa vitamini na madini, hususan upungufu wa madini chuma, ambapo asilimia 61 watoto chini ya umri wa miaka 5 wana upungufu wa damu, huku asilimia 34.5 ya akina mama wajawazito walio katika umri wa kuzaa wana upungufu wa damu.
Rosella mbegu ziko pale Mati. Tuna bahati hapa, tuna chuo cha kilimo cha wizara kiko hapa, chuo cha utafiti wa kilimo TARI tunayo hapa, mbegu zipo. Huyu mwalimu anayeuza mbegu za Rosella anauza mpaka South Africa. Sisi tuko hapa hapa, mbegu zipo zinalimwa na masista pale Kipalapala. Tunasubiri tukawapa wakina mama folic acid, mafisalishe afya, watu wa kilimo. Na nilisema safari ile, hii ni cross cutting. Tusitegemee tu haya madawa ya viwandani vidonge, tuone tunawezaje kuwasaidia watu wetu wakapata lishe nzuri na wakaweza. Kwa hivyo hili naagiza sasa kila halmashauri nitapita kukagua ile greenhouse tuone ikifanya kazi na kukiwa na aina mbalimbali ya mboga mboga, lakini na hii Rosella ipandwe. Kila halmashauri tutakuja kukagua mashamba yenu tuone kwamba mmeweza kufanikisha hili. Wakina mama wananunua hizo Rosella sijui maeneo gani, wanakuja wanazikausha hapa wanauza, lakini ni kitu ambacho kingeweza kafanyika katika maeneo yetu, ikashuka mpaka katika vijiji, ikawa ni msaada mkubwa katika maeneo yetu.
Katika utekelezaji wa mkataba huu wa lishe awamu ya pili unaolenga zaidi ya afua 14 katika halmashauri zote nane za mkoa huu, kiashiria cha utoaji matone ya vitamini A kimeonyesha kufanya vizuri kwa zaidi ya asilimia 98. Nini siri ya mafanikio haya?
Pamoja na ushirikiano wa kamati za afya ya mkoa na za wilaya, lakini pia na wadau wengine kwenye ngazi za wilaya, vituo vya afya, vijiji na wale walengwa wenyewe. Hamasa ilikuwa ni kubwa, lakini pia matone yenyewe au supply zilifika kwa wakati na zikasambazwa kwa wakati kufika kwenye kila kituo cha kutolea huduma. Kulikuwa na ushirikishwaji mkubwa wa wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanaitwa CHW, watendaji wa vijiji, wenye vitu wa vijiji na watendaji wa kata. Hawa ni watu muhimu ambao wakishirikishwa, jamii inapata hamasa, inapata taarifa sahihi na maelekezo. Kwa hiyo wanatoka kwa wingi, wanaenda kwenye vituo vya afya kupata matone.
Pamoja na kufanya vizuri katika baadhi ya viashiria ndani ya mkataba huu wa lishe, mkoa wa Tabora bado unakabiliwa na tatizo kubwa la upimaji wa chumvi, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya Tanzania National Nutrition Survey ya mwaka 2018-2019 inaonyesha kuwa asilimia 31.7 tu za kaya ndani ya mkoa huu ndizo zinazotumia chumvi yenye madini joto ya kutosha. Lakini nini kinasababisha kuto kufanikiwa vizuri katika kiashiria hiki?
Katika utekelezaji wa mkataba wa lishe ngazi ya mkoa imeonekana kuna baadhi ya halmashauri hazikuweza kupima chumvi kwa ajili ya kuangalia madini joto kama chumvi hizo zina madini joto. Changamoto kubwa tunayoipata ni uhaba wa vifaa vya kupimia madini joto kwenye chumvi, rapid test kit, ambazo mara nyingi tunazipata kupitia dona, lakini pia Wizara. Hizi product haziko kwenye MSD, haziko sehemu yoyote ambayo tunaweza tukazinunua. Madini joto ni muhimu sana na yana umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kuzuia swala zima la goita, lakini pia yana umuhimu wa kuzuia kina mama wasizae watoto wafu au wasizae kabla ya muda, na pia yanazuia swala zima la udumavu.
Jambo hili ni vyema likatafutiwa ufumbuzi wa haraka na thabiti, kwani kuendelea kutumiwa kwa chumvi isiyo na madini joto ya kutosha kunaweza kusababisha madhara makubwa kwa mtumiaji.
Tumeishauri mkoa kuweza kuzidi kutafuta wadau ambao wanashiriki kwenye miradi hii ambayo inafadhili maeneo ya chumvi ikiwemo sisi Nutrition International. Kwa hiyo mkoa unaweza tukakaa nao au mkoa unaweza ukajaribu kuleta maoni na mapendekezo namna gani kwenye kiashiria hicho kinaweza kikafanikiwa zaidi na hatua zikaenda mbele zaidi.
Itakumbukwa ya kuwa mkataba wa awali wa lishe kitaifa uliotekelezwa kwa miaka 4 ulisainiwa tarehe 19 Disemba 2017 jijini Dodoma kati ya wakuu wote wa mikoa 26 Tanzania bara ukiwa na viashiria 9. Na sasa awamu ya pili ya mkataba huu wenye viashiria 14, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alisaini na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na wakuu wote wa mikoa Tanzania bara jijini Dodoma Septemba 2022. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.